Msanii mkongwe zaidi katika ulimwengu wa mziki, namzungumzia RAY C, amekuwa moja kati ya watu ambao wameamua kumkingia kifua Wema Isaac Sepetu kutokana na hali ambayo anakumbana nayo right now kwa kipindi na muda kama wa sasa hivi. Na ili uweze kuipata hii taarifa kwa undani zaidi, mimi nakurahisishia cha kufanya, bonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe na kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho itajitokeza. HB HAS BILLION itakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kila update haikupiti kupitia ndani ya HB TV with me Has Billion of course.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
RAY C kupitia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram ameamua kuandika ujumbe mzito ambao unamzungumzia Wema Isaac Sepetu na kile ambacho anakipitia, na akaamua kufafanua mambo yote kwa namna hii hapa. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2006 kipindi ambacho Mange Kimambi alinipigia simu na kuniambia kuwa anakuja nyumbani kwangu pamoja na moja ya washiriki ambaye atakuwa na perform wimbo wangu kwenye kipengele cha vipaji, tena kipengele cha mashindano ya urembo wa Miss Indian Ocean, na ilibidi pia tuweze kumvarisha yeye na mimi. Nikamwambia okay, it's okay, sawa, mlete tu. Walipofika nyumbani kwangu nilimwangalia Wema juu mpaka chini, na alivyo mrefu nikamwambia Mange, huyu anashinda Miss Tanzania. Nakumbuka alikuwa mwembamba, mrembo na mwenye aibu, na pia I was like wow, yes, this is what I need, eh? Oh yeah. Anyway, kiufupi napenda mpaka leo Wema. Maisha sikia ni kama mlima tu. Wewe bado ni mdogo sana na una nafasi ya kuwa unachokitaka. Pamoja na mambo ambayo yanaendelea sasa, bado moyo wangu una imani ya kuwa wewe utasimama tena na utasimama zaidi ya juzi na jana na leo pia, na utakuwa. Never give up. Dunia inaweza ikabadilika kutokana na kuwa kipenzi cha watu fulani hivi, na kutokana pia na kuwa miongoni mwa watu ambao ni a very public enemy and the number ones. It's normal, okay? It's okay. Ila kumbuka kuwa familia yako ndo kila kitu Wema. Please, usihuzunike sana na ukajiona wewe ndo mkosaji dunia nzima, maana kila binadamu huwa na majanga yake na Mungu tu ndio mkamilifu peke yake. Ingawa kiukweli sio sababu ya kutufanya pia kurudia makosa over and over again. Nakupenda na nina imani na wewe. Naomba nikutakie tu kila la heri katika maisha yako, na natamani pia kuona Wema mpya sasa, Lords of Love ati Wema Isaac Sepetu. Hicho ndo kitu ambacho kimeweza kuandikwa na RAY C kupitia ukurasa wake huo mama zaidi wa Instagram. Nikasema HB HAS BILLION, I have a debt for you. Nina deni kubwa sana la kuhakikisha kuwa na kusomea hii ambayo imeweza kuandikwa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na kuhakikisha pia unajipatia kila ujumbe ambao umeweza kuwakilishwa na yeye, au sio? Sasa cha kufanya we ni kimoja tu, bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na bonyeza pia alama kikengele ambacho itajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hii itakuhakikishia wewe kuendelea kukaa na HB HAS BILLION kwa kila update zaidi ambayo itakuwa imejitokeza Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. Asante na endelea kutune in hapa ndani ya HB TV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Msanii mkongwe zaidi katika ulimwengu wa mziki, namzungumzia Ray C, amekuwa moja kati ya watu ambao wameamua kumkingia kifua Wema Isaac Sepetu kutokana na hali ambayo anakumbana nayo right now kwa kipindi na muda kama wa sasa hivi. Na ili uweze kuipata hii taarifa kwa undani zaidi, mimi nakurahisishia cha kufanya, bonyeza hiyo batani ambayo imeandikwa subscribe na kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho itajitokeza. HB Has Billion nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kila update haikupiti kupitia ndani ya HBTV with me Has Billion.